Karibu kwenye chaneli yako pendwa ya Mtoto Media. Kuwa wa kwanza kupata video zetu, tafadhali bonyeza alama subscribe chini ya video yako, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea hapo mbele. Asante sana.
Mama Dangote pamoja na Uncle Shamte wameweza kumwishi Nillan siku yake ya kuzaliwa, na tunaona Mama Dangote na Uncle Shamte wao wameonyesha kufurahishwa na Nillan kufikisha miaka 5, na tunaona ye Mama Dangote bado hajaposti, lakini aliposti Uncle Shamte. Lakini jana tunakumbuka Mama Dangote aliweza kumposti Nillan pamoja na Tiffah na kuandika vipipi vya nani hivi? Ya, ni vipipi ambavyo alikuwa amebeba Tiffah kwenye mikono yake, na pia tunaona kabisa the way ambavyo wamepiga pose kwa pamoja. Sasa watu wanajiuliza kwa nini Mama Dangote mpaka this time around hajaposti kitu chochote, au sio? Sasa tukija kwenye page ya Uncle Shamte, Uncle kama Uncle, tunaona na the way ambavyo yeye mwenyewe ametoa maoni yake. Ameandika birthday Nillan, happy 5 birthday amigo. Wanapenda kumuita amigo, au sio? Ni mtukutu kweli kweli, au sio? Na watu wengi pengine wafahamu Nillan ni such a kid ambaye ni mtukutu sana. Tunaona mwingine akisema tumiguu sasa maskini. Tumiguu. Ya miguu ya Diamond sijajua. Yeah, anyway, mwingine akaandika huyu ni Mondi au amemweditia miguu jamani, kweli hupewi vyote. Kwamba Mungu hawezi kukupa vyote duniani, au sio? Mwingine akaandika jamaa kakonda hata akivaa hapendezi, au sio? Sasa huyu akaulizwa wewe unapendeza? Mwingine akaandika kwa wale wanaopenda kucheka mpaka mbavu, anyway sio our message. Mwingine akaandika birthday baba, na mwingine akaandika happy birthday to you, happy birthday real the first. Mwingine akaandika happy birthday prince. Mwingine akaandika vai mask. Mwingine anasema nyinyi kukuza sio mchezo aisee, au sio? Yani kukuza sio mchezo, yani ni kazi kweli kweli. Mwingine akaandika birthday kijana ya Mondi, au sio? Birthday kijana ya Mondi. Mwingine akaandika kwamba huo ndio mwili wa kisanii wewe, sio kuachia nyama kama nguruwe pori. Kwamba Diamond huu ndio mwili wa artist, sio unaachia nyama kama nguruwe pori kama ilivyo kwa Harmonize. Kwa sababu tunaona Harmonize yeye tunaona amenenepa sana, au sio? Yani these days ni kwamba Harmonize amenenepa kweli kweli, na tunaona vitu ambavyo vinaendelea ni kwamba Harmonize ni kama ananenepa, lakini kwa kule WCB alikuwa ana maintain mwili wake. Mwingine akaandika birthday handsome squish. Mwingine akaandika ukishajua mwana si wako ungemfanyia Tiffah hivyo. Kwamba angejua mwana si wake, au sio, angemfanyia Tiffah na hivyo. Kwa hiyo maana yake alipokuwa anambeba na mzungusha Diamond Platnumz, ni kwamba anatakiwa amfanyie na Tiffah hivyo hivyo. Sasa hatujui anamaanisha nini, pengine anamaanisha Nillan sio mtoto wa Simba. Mwingine akaandika kama okay. Mwingine akaja kuandika a birthday to the real young Simba, a birthday toto ya Simba, Nillan boy, a birthday ni. Mwingine akaja hapa kusema birthday to him. Mwingine akaandika Mondi anakonda sana jamani, nini kaka Mondi kimekukuta, au sio? Kwa hiyo hii ni video Uncle Shamte aliweza kuiweka na tunaona watu wanazidi kucomment na muonekano wa Diamond wanasema kwamba amekonda sana. Wengine wanafurahishwa na mwili wake, wengine wanasema kwamba mbona kama kuna kitu hapa. Mwingine akaandika the birthday dearest Prince Nillan. Mwingine akaandika birthday Nillan, birthday handsome, birthday Nillan Dangote. So watu wengi wameonekana kuandika. Mwingine akaandika best granddad in the world Uncle Shamte, happy birthday young man, may Jehovah bless you. Aya, mwingine anasema kwamba na birthday handsome Prince Nillan, Mwenyezi Mungu aendelee kukutunza. Kwa hiyo birthday zimekuwa nyingi, so siwezi kumaliza comment zote za mashabiki, lakini at least hapo unaweza ukaelewa kitu kwamba Uncle Shamte ameweza kufanya yake na kuweka image ya Nillan, na pia hii inaashiria kabisa kwamba anamkubali sana Nillan. Sasa tunaona Juma Lokole bado hajaposti ambaye tunajua kabisa kwamba huyu ni chawa wa Simba, Lakini pia tunaona ni mwanafamilia wa WCB na huyu bwana ni mtu muhimu sana. Yani katika familia ya WCB tunaona katika watu ambao ni muhimu sana ni Juma Lokole. Sasa yeye mwenyewe hajaandika chochote, bali ameandika tu toto la Kigoma, amemposti tu Simba na wala hajaandika caption yoyote. Na hii inaashiria kabisa kwamba Juma Lokole bado hajamposti Nillan na hatujajua ni kwa nini. Lakini pia ukiangalia pia kwa Esma Platnumz ambaye ni shangazi yake Nillan, yeye naye pia bwana hajaposti. Mambo ni mazuri kweli kweli. Tukija kwa Queen Darleen, tunaona hajaposti chochote. Hatari sana. Kija kwa Aristote ambaye ni mzee wa vikao, yeah, tunaona naye pia hajaposti chochote, au sio? Kwa hiyo tunaona almost the family ambaye ameposti ni Uncle Shamte. Sasa hii inaleta ukakasi kidogo kwamba imekuwaje, kwa nini wengine hawamposti na kwa nini wengine wanaonyesha ni jinsi gani ambavyo ni kama sio mtoto wao, kwa sababu hii inaonyesha kabisa kwamba hakuna ile real love ambayo inaonekana pengine kuwa expected na many people, au sio? Na wengi wanatamani kuona ni jinsi gani ambavyo wanamwonyesha upendo Nillan. Sasa tunaona hata kwenye harusi ya Aristote tunaona hata Diamond mwenyewe aliweza kuchelewa kwenye harusi ya Aristote na mwisho wa siku akaja amechelewa, lakini hii inaonyesha kabisa kwamba ni mtu ambaye ni superstar. Kwa hiyo huwa hapendi waga kuwahi katika shughuli na wala hata katika mambo fulani fulani kuwa wa kwanza kuposti, waga anapendaga kuwaga wa mwisho kwa sababu yeye ni superstar. Sasa sijajua, pengine drop comment yako, kwa sababu at this moment tunaona Uncle Shamte mwenyewe ndio ameweza kuposti na Team Zari only. Kwa hiyo tunaona hakuna mtu mwingine aliyeposti zaidi ya hapo. Labda tuangalie labda kwa shangazi yake Diva ambaye tunajua ni mwanafamilia sasa hivi wa Wasafi. Labda atakuwa ameposti chochote kuhusiana na issue hii, lakini tunaona naye pia hajaposti chochote. Mange Kimambi, ukiangalia vizuri tunaona kabisa kwamba nothing happened to her page, kwamba hakuna chochote kilichotokea katika page yake kuhusiana na Nillan. Yapi maoni yako kuhusiana na hili? Siku ya leo ni siku ya Nillan at this moment, sasa hivi ni saa 7. Tunaona hakuna aliyemposti Nillan, au sio? Hakuna kabisa katika familia kuanzia Diamond, Mama Dangote, Esma, Queen Darleen, wote hawajaposti. Yapi maoni yako kuhusiana na hili? Drop comment yako, lakini pia usisahau kusubscribe.